Allahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali yanayofungamana na dini yetu. Na siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukisomeana fiqhu tahawulat, kwamba ufahamu wa mabadiliko za hali katika zama. Na leo tupo katika kipengele cha kuonyesha au kujulisha kwamba ilmu hii ya kujua alama za nyakati, za kujua hali za mabadiliko imetokea wapi. Leo ndio tuko katika kipengele hicho kwamba ta'silu fiqhi tahawulati min alkitabi was sunna, kuchukua asli na chimbu chimbu la ilmu hii ya fiqh tahawulati kutoka kwenye kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza Sheikh katika kutuelezea kwa kutaja aya hizo. Aya tukizisoma, maana yake ndio tunaelewa kwamba hii ilmu imetoka katika kitabu chetu kitukufu ambacho siku zote tunasema ndiyo kanuni zetu, ndio desturi yetu, ndio mwongozo wetu katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Lakini kwa kuwa usomaji siku hadi siku zinapokwenda zama, ule usomaji wa Quran huwa unapungua ile kiwango chake cha kufahamu Quran, basi imekuwa hatuwezi kufikia ufahamu huu isipokuwa wale ahlu dhikri, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, isipokuwa wale watu ambao wenye fani zao za kujua kwamba hii aya inakusudiwa kadha wa kadha. Kwa hiyo ametuanzishia aya za kujua kwamba hii ilmu imetokea huko ili utulivu uwepo, kwa sababu mwanadamu siku zote anaabudu kama tunavyofahamishwa na wanachuoni, anaabudu kupitia moja ya vitu vinne ambavyo viko vingi sana, lakini vitu vinne ndio kama imekuwa imekubalika mbele ya wanachuoni. Tunaabudu kupitia Quran, kitu cha kwanza. Kitu cha pili tunaabudu kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha tatu tunaabudu kupitia ijmaa ya wanachuoni, yani kila zama zina wanachuoni wake. Kwa hiyo kuanzia asri sahaba mpaka kuja huku kwetu sisi kuna wanachuoni wake. Sasa wale wanachuoni katika ule mkusanyiko wao wakasema, bwana, jambo hili hukumu yake ni hivi, basi pia tunaweza kuabudu kupitia ijmaa ulama, na pia tunaweza kuabudu, ambao ikhtilafu imeanzia hapo, tunaweza kuabudu kwa kupitia qiyas. Qiyas ni mmoja mmoja katika wanachuoni akayaangalia masala yaliyojitokeza wakati ule na sheria inasema nini, akayapima kwa njia za hadithi, kwa njia za Qur'ani, akatoka na hukumu kwa kupima qiyas. Sasa kwenye qiyas kuna baadhi ya maulama wanachukua, kuna baadhi ya maulama hawachukui, lakini ni njia mojawapo au dalili mojawapo sisi tunafanya ibada kwa kupitia qiyas. Kwa hiyo tunaposema kwamba ilmu hii ya fiqh tahawulati chimbuko lake ni kitabu chetu kitukufu na pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi hizo zinapata utulivu kwamba hii ni ilmu ya sawa sawa. Lakini kwa kawaida ya mwanadamu tulipoambiwa kwamba la'allahum yatafakkarun au liqaumin yatafakkarun, kwamba kule kufikiri, usomaji wa kufikiri ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametumia sana katika Qur'an. Ametumia sana katika Qur'an. Basi tu ikiwa sisi wenyewe tumekwenda sivyo ndivyo. Kwa hiyo inahitajika watu katika kila jambo wafikiri, likiwa lile jambo lina maslaha katika utendaji, katika matokeo, basi jambo kama hilo Uislamu unalikongoea, unaliona ni jambo ambalo la kisawasawa. Likiwa jambo lile lina maharibifu katika jamii au katika matokeo, Uislamu jambo hilo haulikubali katika masalihi nas na dar'il mafasid.
Kwa hiyo Sheikh akaanza kutuambia kwamba qala Allahu ta'ala iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, kwamba tupate kujua kwamba hizi alama ya saa au fiqh tahawulati imekuja kuja vipi, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu kwamba saa kwa maana kiyama kimekurubia, iqtarabat as-saa, kimekurubia, wa inshaqqa al-qamar, na pia mwezi umepasuka vipande vipande. Zamani za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mushrik Maka walimfanyia inadi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yale aliyokuja nayo sio sahihi. Kwa hiyo kama sio sahihi, awaonyeshe jambo ambalo wao watapata imani na kujengeka. Na walikuwa wamwambia kwa sura ya inadi, yani sura ya kumfanya kwamba haiwezekani, kama vile kumpinga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu akapasua, Mwenyezi Mungu akapasua mwezi vipande viwili na vikashuhudiliwa na watu wote wa Maka. Kwa hiyo hiyo ni katika moja ya miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha ile muujiza wa Mtume kwenda Isra wal Mi'raj, ana miujiza mingi ya kutoa vidole vyake maji watu wakati ya udhu na mengineyo, kuwa wanyama wametamka. Katika moja ya miujizati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vigogo vimetamka, kama kile kigogo kwa kikalia kwa ajili ya hutuba ilipokuwa imetengenezwa mimbar, kikawa kimesikitika kwa kuingia huruma, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakikumbatia kuonyesha kwamba ni rahmatan lil alamin, Mtume kwamba ni rehma kwa umma wote. Kwa hiyo iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, kwamba imekurubia kiyama na mwezi umepasuka tayari, kwamba watu wajue kiyama kipo karibu. Maana hiyo ni nini tunapata hapo? Maana ni ishara kwamba kiyama kipo, kitakuja, na kile anapokwenda kuna mabadiliko. Wa in yarau, hao sasa watu makafiri sasa, wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, tutakujua zama zinavyokwenda kubadilika toka kipindi hicho, kwamba wao hawa wakiona ishara au alama za Mwenyezi Mungu basi wanazikanusha, wanageuka upande na husema hivi kwamba hadha sihrun au yaquluna sihrun mustamir, huu ni uchawi bwana. Husema huu uchawi tu unazidi kuendelea, lakini hakuna kwamba ni jambo la hakika litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuwa wao itikadi yao ni hiyo, wakadhalika, na hivyo hivyo, wakadhabu wattabau ahwaahum, wakakanusha na wakazifuata matamanio yao, hawakufuata mafundisho yaliyokuja nayo Mtume swalla sallam. Wa kullu amrin mustaqir, wao hawakufuata, lakini tujue kwamba kila jambo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limethibitiwa na limethibiti kisawa sawa. Kullu amrin mustaqir, kila jambo unajua wewe kwa Mwenyezi Mungu liko madhubuti. Kama wewe hujui, basi ni kwa sababu umekosa ilmu yake tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kiko madhubuti. Na ndio maana tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea mifumo kama hiyo, tukiifuatilia na kuipita tutakuwa katika mazingira yaliyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiiacha mifumo kama hiyo tukaenda kinyume kwa namna tuitakayo sisi kwa wanadamu kama sisi, tabu na shida nyingi zitazopata. Walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi muzdajar, kwani wao hazijawajia ishara mbalimbali na bila shaka kwamba zimewajia wao habari zenye makaribio, muzdajar, zenye kukaribia. Jamani, Nabii Allah Nuhu watu wake waliangamizwa, Lut waliangamizwa, Ibrahim kadha wa kadha, yani zimewajia habari kama hizo, lakini kwa kuwa hawataki, basi ndiyo kwamba tunaambiwa yani hizi hali zinakuja zinabadilika. Sisi wenyewe kama sisi wenyewe hatutaki kubadilika, basi tutakuwa mfano wa hawa ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi muzdajar, habari za kuwapa kwamba jambo halifai, jambo hili hivi. Kama tunavyoambizana sasa hivi kwamba mifumo yetu ya dawa pia inatakiwa ibadilike, kwa sababu hali zetu sasa zimebadilika.
Kwa hiyo hata ile mifumo na namna ya kulinganiaji tubadilishe. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndio hali iliyokuwepo. Huwezi ukaenda kinyume na ile hali ambayo iliyokuwepo, utakuwa wewe ndio mwenye kufeli kuliko wengineo. Kisha akataja aya nyingine wakisema kwamba fahal yanzuruna illa saata an ta'tiyahum baghta. Fahal yanzuruna, hapa hali ya kukanusha, hali daima inakuwa ya kuuliza. Fahal yanzuruna, wanasubiri nini? Hawana cha kusubiri. Wanasubiri nini? Hawana cha kusubiri illa saa, isipokuwa wanasubiri kiyama tu kiwajie. An ta'tiyahum baghta, kiwajie katika hali ya mshtukizo ya ghafla, kiwajie katika hali ya nini? Ya mshtukizo na ghafla. Fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, basi wapi tena itakuwa kwa wao endapo kitapokuja sasa kile kiyama chenyewe, kikiwajia wao ule utaji wao sasa ni kiyama, watakuwa na hali gani tena ya kutaka kujigeuza au kujinusuru wakati ushakuwa umechelewa. Akatutajia na ayat pia kwamba wa innahu la ilmun lisaa fala tamtarunna biha. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Nabii Allah Isa, la ilmun lisaa, ni ilmu ya kujua kiyama kimekuja. Hizi aya zote zinaonyesha kwamba Mtume alizungumzia dalili za mabadiliko mpaka kufikia nini? Kufikia kiyama. Wa innahu la ilmu lisaa fala tamtarunna biha, kwamba hakika hiyo ni nini? Ni kiyama, wala usiwe na shaka ndani yake. Fala tamtarunna biha, ilmu saa itakuwa imejulikana kwa kuja nani? Nabii Allah Isa alayhi salam. Mufassiruna katika kuifasiri aya kama wakasema inna Isa, hakika Nabii Allah Isa alamatun ala qurbi saa, ni alama na ishara ya kukurubia kiyama. Sasa ikiwa kwamba aya zimetueleza hapa tujaingia katika kuzitaja hadithi, aya zimetueleza mbalimbali kwamba kiyama kinakuja, kiyama kipo. Kinakuja vipi? Kwa kubadilika zile hali, kwa kwenda mazingira hadi mazingira. Inabidi sisi kama waumini tunavyosoma kitabu chetu kiwe kimetusaidia, manake tuelewe yale mazingira na tuyaepuke. Baada ya kuzitaja aya kama hizi, Sheikh akaanza kutufafanulia na kutufahamisha kwamba wa hadhihi alayat, hizi aya zote tulizosoma hapa, wa mithluha, na mfano aya kama hizi zilizokuwa nyingi katika Qur'ani, nazo ni isharatu ila ahamiyati ilmi saa, ni ishara ya kuonyesha umuhimu, ni ishara za kuonyesha nini? Umuhimu wa ilmu saa, wa kuijua hii ilmu saa, wa dharuratu dirasatihi, na ile kwamba dharura ya kusoma kwake hizi ilmu za nini, za saa, tuzijue elimu za kiyama, kwa sababu tukijua tutakaa katika hali ya salama. Wa tuli taamul, na pia tuwe muda wote wenye kufikiria na kuzingatia kwamba hii hali itakuja vipi, tunajiandaa nayo, fi maanihi almu'abbara an hali albasharia amama tahawulat, kwamba kujua katika ile mazingira mbalimbali yanayopitia mwanadamu katika hali tofauti tofauti, tahawulat alazmina, katika ile hali ya kubadilika zama, kuja zama hii kwenda zama nyingine, zama hii zama hii. Wa masiratu tarikh, na pia mwenendo wa tarehe tangu zamani za Nabii Allah Adam mpaka kufikia leo. Wakadha mawqifu al-insania min qadaya ar-risalati wal qawanin ilahiyya, pia aya zinatujulisha mambo hayo yote, kwamba zinatuonyesha kwamba nini ulikuwa msimamo wa mwanadamu katika kesi mbalimbali, katika risala mbalimbali, kanuni mbalimbali zilizopita zama hadi zama, kupitia mitume waliokufuriwa, mitume waliokanushwa, waliokubalika. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anawakumbusha viumbe wake kwamba jamani, wakati umefika, kwa jitahidini kuwa katika yaqadhani, kuwa katika akili ya kuzinduka. Katika aya nyingine kwa kusisitiza haya, Mwenyezi Mungu akasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, kwamba imekurubia kwa watu hisabu yao, maanake kiyama kimekurubia, wataenda kuhesabiwa, lakini wao wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wao bado katika ghafla, mu'ridun, hawana habari kabisa, wamepa mgongo, Hawana habari kwamba kuna kusudiwa. Akasema Sheikh kutuambia kwamba falghafla, huku kusahau, huna katika hii aya yetu inakusudiwa ma yajri alayhi min ashrati wa alamati as-saa, inakusudiwa ni ile ishara na alama za kuja nini qiyama almuaddiya wa alamati as-saati almuaddiyati bihim ila al-i'rad an at-tadhakkuri al-akhirah min jihatin wa i'rad an qiyam al-mas'uliyyati ash-shar'iyya fi al-hayati ad-dunya min jihati al-ukhra. Anasema kwamba hizi aya zinatueleza kwamba tuko kwenye ghafla. Sasa ghafla gani inayokusudiwa? Akasema ghafla inayokusudiwa hapa ni kule kwamba kuzidharau zile ishara za Mwenyezi Mungu, kuzidharau zile alama za Mwenyezi Mungu ambazo zinakuja kuleta matokeo. Jamani, kiyama siku karibu, watu waende kwa tahadhari, waishi vipi? Ishara ambazo zinaopelekea kwamba mpaka mtu kujisahau ani tadhakur, kukumbuka kwamba ipo siku itakuwa ya kuhesabiwa ile akhira, kukumbuka ile akhira, amejisahau wala kumbuki akhira, au akawa hakumbuki kabisa kufanya juhudi bimasuliyati sharia fil hayati dunya, kushikamana na sheria katika maisha ya kidunia, anaishi tu bila sheria, alimradi yeye anapata, anakwenda, anaishi bila sheria. Hiyo ikawa ni moja katika matatizo ambayo ya kughafilika, au akawa anaghafilika kwamba hajui kesho siku ni akhira atahesabika, na pia hajui upande mwingine kwamba yeye anahitaji kwenye maisha yake ya dunia aishi katika hali ambayo Mwenyezi Mungu amemtaka. Qur'ani imejaa. Sasa tutajuaje haya yote? Ndio shaka atuambia turudi katika fiqhu tahawulat, kuzijua zile nyakati zetu na time yetu, mwenendo wetu uko vipi, ili tuweze kupunguza ile kasi ya kuingia kwenye makosa, kuingia kwenye matatizo. Akasema kwamba na ndio maana ukaona hata Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliishusha kidogo kidogo, aliishusha taratibu taratibu, hakuishusha ile ghafla tu pap. Maana ingekuwa sio kuzingatia matokeo ya hali na mazingira na zama, basi ilikuwa ishushwe Qur'an mara moja, kila mtu achukue astadi mwenyewe asome vile anavyosoma Qur'an, anavyosoma kama kitabu chochote vile, afahamu, apate tabu hivi. Lakini alikuwa anashushwa Mtume wakati mpaka wakati, kutokana na kumjulisha kwa katika hali hii utakuwa hivi, katika hali hii utafanya hivi, katika hali hii utafanya hivi. Anasema Sheikh kwamba wa mimma yuakidu alaqatu alquran alazim bi fiqh tahawulat, katika mambo yanayojulisha kwamba hii fiqh tahawulat imeshikamana sana na Qur'ani yetu tukufu ni ile nuzuluhu munajaman, kushuka kwake kidogo kidogo, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hasba alhawadith, kutokana na matukio, walwaqa'i, na mambo, watahawulati, na kubadilika zile nyakati, watahawul na kubadilika zile nyakati. Wakati huu kwa mfano kama masahaba, kuna wakati walikuwa wakihukumu namna kadhaa, kuna wakati walikuwa wakihukumu namna kadhaa, ikija wakati mwingine wanahukumu vingine. Imamu Shafi watu wa karibuni katika maulama wetu hapa alikuwa kama unaposoma, ukisoma fiqh yake ana madhhabul qadim na madhhabul jadid. Ukisoma fiqh yake kuna madhhabu, yani katika madhhabu Shafi'i kumegawanywa, kuna madhhabul qadim, kuna madhhabul jadid. Yani kuna zile hukumu alizitengeneza mwanzo kabisa alipokuwa katika Palestine kule, alitunga vitabu vyake kwa mtazamo wa bia ya wakati ule na eneo lile, environment yake iko vipi, akawa ameandika zile hukumu kutokana na hilo. Lakini alipokuja sasa Misri, akaona mazingira pia tofauti tofauti na ile hali ilivyo, akaona kwamba hukumu zile zitawapa hukumu watu, akarudi tena kukaa chini kufikiria kuendana na zile hukumu zilivyo. Hii ndio inavyohitajika, haina haja kueleza, kwa sababu Uislamu umekuja kuleta masalihi nas, umeleta kuleta nini? Masalih, mambo mema mazuri ya watu. Ndio hata sisi mara nyingi tukiwa tunasema watu mara nyingine wanaangania kwamba bwana Ijumaa bwana lazima tu iwe holiday yetu bwana, kwa sababu sisi ndio Waislamu, lazima tupumzike.
Kwa sababu katika asili Uislamu kwa hivyo mazingira yako yanakubali. Ukienda nchi zote za Arabuni sawa, Ijumaa kwa wao ni siku kubwa kutokana na mazingira yao, lakini hata sasa wamebadilika, wanapata tabu kidogo. Walikuwa wao Ijumaa ndo wanapumzika, Jumamosi, Jumapili kazi kama kawaida, ndio namna hiyo walivyokuwa wakienda. Lakini kwa miaka karibuni, wakati sisi tuko masomoni kule 2008 mpaka 14, ikawa wanapata tabu ule utendaji. Tukaja kusikia kwamba ule Umoja wa Arabu umebadilisha kwamba Jumamosi nayo itakuwa Jumamosi na Jumapili itakuwa hakuna kazi, Ijumaa pia ipo kazi. Kwa nini wanasema wanapofanya miamala ya kibenki ya nini wanapata tabu? Kwa sababu nchi nyingine Jumamosi na Jumapili maofisi yamefungwa, huku kwa wanaendelea kwa wanajikuta wanapata tabu namna ya kufanya ule muamala, wakabadilisha. Na hili sio jambo baya, sio jambo kosa, kutoka nini? Hali, mazingira, na uko pale pale ndani ya nini ya Uislamu. Ilipowekwa Ijumaa, utukufu wako uko pale pale, lakini kuna mambo hayawezi kwenda, lazima tuende tubadilishe. Kwa hiyo hakuna katika Uislamu kitu jazba kwamba lazima lazima hivi hivi hivi, la, inaangaliwa maslaha, kwa sababu Mtume sakatwambia, fa idha aradta an tafal amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran famdi. Ukitaka kufanya jambo lolote, angalia matokeo yake, angalia baadaye itakuwa kitu gani. Ikiwa kitu matokeo ya baadaye mazuri, basi hicho kitu kifanye. Ikiwa matokeo ya baadaye sio mazuri, hicho kitu kiache, usikifanye. Sasa wewe unasongeza wenzako wanapata tabu na dhiki, watu wako tunawafuata Masihi bwana. Huu ni ufahamu ambao sio wa kufikiri, sio ufahamu wa kufikiri. Lakini kama unafikiri utajua mazingira haya, na sheria wasia, sheria ni pana, tuwe watu tunaoendana na mazingira ya hali. Kwa hiyo akasema kwamba sisi lazima tujitahidi kuendana na hali kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani zake, akiangalia Qur'ani ikishushwa kidogo kidogo kutokana na nyakati, kutokana na tukio, kutokana na mazingira yalivyo, ndio akishushwa Qur'ani kwa miaka 23, yani umri wake wote alioishi yeye Mtume. Na hii tunapata somo pia kwa maana sisi tutakavyoishi ule umri wetu ndio tupime ile mazingira yako vipi, tuweke sheria zetu, sheria zile ndani ya ile hali tunazopita nazo. Kutokana na wakati tutakoma hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikia, tutakuja kuelezea namna gani sasa hizi hali zinavyobadilika zama hadi zama, na sisi ili tubadilike kutokana na ule mwenendo uliokuwako. Kama labda kunakosewa, kwa kule kubadilika kunakosewa, wako watu wana experience ya ile jambo linalokosewa, wao ndio wasimame kuliweka sawa, lakini wasiseme yani wasizuie kile kitu, isiwe hivyo, wawe na namna ya kubadilika kutokana na mazingira. Otherwise Uislamu wetu utakuwa kila siku tunamkosea Mwenyezi Mungu kutokana na ule kutokufahamu kwetu sawa sawa zile sheria zinavyokwenda. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma'a rahati qulubina wal afiya was salama fi dinina dunyana bi rahmatika ya aziz ya salam. Wa sallallahu